Mimi naitwa Faraja Maliaki. Mimi ni mlezi wa kituo cha watoto yatima cha Faraja kilichoko Shangarai, halmashauri ya Meru. Majuma mawili matatu yaliyopita niliona klipu nyingi zinamzungumzia GeorDavie, nabii mkuu. Na kiukweli mimi kimenishangaza kwa sababu mimi GeorDavie namfahamu. Nimeanza kumfahamu GeorDavie kwa miaka 7 iliyopita. Lakini kwa miaka 6 sikubahatika kumuona GeorDavie kwa macho wala yeye kuniona mimi kwa macho. Alikuwa nifahamu. Lakini kwa miaka 6 alikuwa ananitumia fuso ya chakula. Yaani fuso ya mafuta, mchele, sukari, mahindi, vyakula kwa sababu ya kusaidia organization watoto. Kwa miaka 6 bila kumuona sura, bila yeye kuniona sura wala kunifahamu. Ninamjua mtumishi wake mmoja anaitwa Sekela. Alikuwa anamtuma Sekela kuleta chakula. Lakini kila akimpa fuso ya chakula anampa milioni 3, milioni 4, ananiletea na anatoa ujumbe kwamba isaidie watoto. Kuna mtumishi mmoja nilimsikia anasema eti GeorDavie anatoa wapi pesa? Anatoa wapi pesa ya kuwapa watu? Unajua nilimshangaa sana ule nabii, ule mchungaji anazungumza. Sidhani kama anamfahamu GeorDavie vizuri. GeorDavie ni nabii mwenye pesa. Rich. Yule nabii mwenye pesa. Kama kwa miaka hiyo yote zaidi ya miaka 6 hajawahi kuniona, hatujawahi kuonana, anijui wala simjui, alikuwa ananitumia fuso ya chakula. Hivi fuso ni shilingi ngapi? Lakini wakati fuso ya chakula inakuja, anawaletea watoto fuso ya chakula, anamtumia Sekela mtumishi wake kuleta chakula. Hajawahi kutoa media. Yaani sio wale watu ambao wanakupa kitu alafu wanatoa media. Amefanya kwa siri kama sadaka. Yaani kwa miaka 6 niliyomjua GeorDavie, kila mwaka anatuma chakula fuso iliyojaa na anatuma milioni 3 na milioni 4. Anamwambia mkampe Faraja huyo mhudumu wa kituo hicho awasaidie watoto. Bila kutoa media, bila kunijua mimi, bila kujua kituo hicho. Lakini sio hiyo tu. Kila mwaka GeorDavie anatoa vyakula kwa organization karibu zote Arusha. Anawapa mahindi, anawapa mafuta, anawapa sukari, anawapa unga, anawapa pesa. Mimi ni miongoni mwao niliopokea pesa zaidi ya milioni 3 kila mwaka, kila mwaka kwa miaka 6 bila GeorDavie kumuona sura, bila GeorDavie kuniona mimi sura, bila GeorDavie kuona vituo, kuona hizo organization ni zipi. Lakini anamtumia mtumishi wake anaitwa Sekela. Namjua huyo dada anaitwa Sekela Ntondolo. Sekela anapewa fuso, anaambiwa peleka organization fulani ya chakula, peleka na hii milioni 4. Sekela anapewa hela na nabii mkuu, anaambiwa peleka kituo fulani ya watoto yatima au organization ya wanawake au kanisa fulani, peleka na milioni hii 4 ikasaidie. Bila media, bila media. Hivi huyo mtu anasema GeorDavie anatoa wapi pesa? Watu wajiulize anatoa wapi pesa? Hiyo si pesa ndogo sana kumpa ule mama milioni 5, si hela ndogo sana kwa GeorDavie. Kama sisi zaidi ya miaka, kama anaweza kutoa kwa vituo karibu 40 Arusha, fuso, kila organization inapata fuso ya chakula. Kama kila organization inapewa milioni 3, milioni 4 wakati wa Krismasi, itakuwa ni hiyo milioni 5 kwa GeorDavie.
Kwa nini leo umeamua sasa kusema?
Nimeamua leo kusema kwa sababu nina sababu nyingi ya kusema. Kwa sababu ni kama ni tuhuma za kumchafua GeorDavie au mjui GeorDavie. Kwa sababu za mimi kusema leo, Ni kwa sababu ya mwaka jana mimi GeorDavie aliniita ofisini kwake akanipa shilingi milioni 10. Mwandishi wa habari, ndio mara yangu ya kwanza kumuona GeorDavie kwa macho. Aliniita ofisini kwake na anijui. Alimtuma tu Sekela, mwambie mtu wa kituo cha Faraja aje ofisini kwangu. Sekela akanipeleka ofisini kwake, akanipa shilingi milioni 10. Hajaita media, hakuita magazeti waandike, hakuita mwandishi yoyote wa redio. Ameniambia hii hela nimekupa ikasaidia organization yako. Point yangu ni nini ya kuzungumza ili mwandishi wa habari, kuna watu wanaweza wakafikiria ni kiki ya kupata pesa. GeorDavie mimi amenipa hela mara nyingi. Na hela ya mwisho GeorDavie amenipa milioni 10 mwaka jana. Krismasi ya mwaka uliopita mwaka jana GeorDavie mimi nilikuwa ofisini kwake na alinipa milioni 10. Kwa hiyo point yangu ni kwamba ninafikiri usio unazungumzia mambo ya mtu kama umjui. In search. Huyo mtumishi anasema oh, GeorDavie anatoa wapi hela? Labda GeorDavie ni Freemason. GeorDavie ana mawe. Kusaga, GeorDavie ana mawe. GeorDavie ana pesa ndugu yangu. Ana pesa zo za kawaida na anasaidia watu. Kwa hiyo nimesimama hapa mimi na doubt kuhusiana na ile tattoo ambao watu wanajaji wanaongea nini. Mimi namjua rafiki yangu mmoja amechora tattoo ya nyoka kwenye mkono wake. Kama mtu anaweza kuchora tattoo ya nyoka tu, ni amempenda yule nyoka? Si amempenda tu yule nyoka? Sembuse kuchora tattoo ya mtu, ya nabii, mtumishi wa Mungu. Sitaki kuzungumzia swala la tattoo. Point yangu Kusaga iko hivi kwamba mtu anapooji eti GeorDavie anapata wapi pesa, ni udhaifu mkubwa sana. Ni udhaifu mkubwa sana. Na mimi kwa mawazo yangu Kusaga naona kwamba ni hali ya kuishiwa maneno, kwa sababu yeye ameona ile milioni 5 ambayo GeorDavie aliitoa madhabahuni kumpa yule mama. Lakini ile milioni 5 GeorDavie ametoa kumsaidia, kumsupport yule mama. Yule mama ameeleza changamoto, mapito anayopitia ya kwake, na GeorDavie akatoa milioni 5 akamsaidia yule mama. Mimi sioni kama kuna shida kakaangu. Kama umebarikiwa, so unabariki wengine. Kama hauna utatoa nini? Yeye GeorDavie anayo. Anatoa na kuwabariki watu. Na si kwamba ameanza kumbariki yule mama. Ile milioni 5 GeorDavie aliyotoa kwa yule mama ni ndogo sana. Mimi ameniita akanipa milioni 10 mwaka jana. Kuna watu mtu anaposemwa vizuri wanachukia. Lakini GeorDavie ametenda mema mengi. Amewabeba watu wengi. Mimi najua organization moja nisiyoitaja mwaka juzi ambayo ilikuwa ifungwe kwa sababu haina chochote. Lakini GeorDavie amemtuma mtumishi wake anaitwa Sekela. Sekela amepeleka chakula pale. Kituo hakijafungwa, watoto wameendelea kuneemeka, watoto yatima wameendelea kula chakula na kunywa. GeorDavie amemtuma Sekela, amepeleka pesa kwenye ile organization, watoto wameendelea kuneemeka. Kwa hiyo mimi ninachozungumzia Kusaga, GeorDavie mimi ni rafiki yangu. Sizungumzi kwa kumpamba, wala sizungumzi kwa namna yoyote ya kumsifia GeorDavie. Lakini GeorDavie ni mtu mzuri. GeorDavie ni nabii, ni mtumishi wa Mungu. Ni watumishi wangapi, ni manabii wangapi Kusaga ambao wana pesa na hawatoi? Si wengi. Lakini GeorDavie ametoa. Mimi ni shahidi, alinipa milioni 10 mwaka jana. Mimi ni shahidi kwa miaka 7 iliyopita, kila mwaka ananisaidia, ananipa milioni 4, ananipa fursa ya chakula. Huyo ni mtu gani mbaya kaka? Na anatoa ni sadaka. Kwa nini nasema ni sadaka? Ni sadaka maana hakutoa, hakuita media, hakutangaza chochote, alitoa kwa siri kwa sababu ni sadaka. Leo unawezaje kumzungumzia huyo mtu vibaya? Watanzania na watu waishio vijijini na mijini, tujifunze kumtaja mtu kwa wema. Biblia inasema penye kustahili hofu tupape hofu, penye kustahili heshima tupape heshima. GeorDavie amewasaidia watu wengi, kila mtu anajua. Kama basi watakataa kwamba kusaidia watu wengi, mimi na ushahidi.
Milioni 10 ni hela ndogo kusaga? Kwa nini alinipa mimi milioni 10 na anifahamu? Na alinipa tu akaniambia nenda saidia watu wahitaji. Unajua GeorDavie ana watumishi. Alituma watumishi na alitangaza kwenye vyombo vya habari miaka 6 iliyopita kwamba atatoa misaada kwa vituo vyote Arusha. Hao watu wanasema GeorDavie ni Freemason. Yaani wamechanganyikiwa. Kwa nini wao wasiende Freemason wapate pesa sasa? Kuna mtu hataki maisha mazuri. Mimi nilikuwa nasema Kusaga wafunge midomo. Mimi GeorDavie namfahamu, ni rafiki yangu, amenibeba sana. Ameplay part katika maisha yangu sana. Kwa miaka 7 niliyomjua haijawahi kupita mwaka hajanitupia mamilioni hapa. Mimi nilikuwa nisiseme jambo hili linalomhusu GeorDavie, lakini nimeona niseme kwamba kumetokea na roho mbaya zinazoingia kwa ndani ya watu kuchafua watu. Yaani from nowhere tu mtu amekuchukia kwa sababu labda una mafanikio fulani, mtu amekuchukia tu from nowhere, anaenda media na kuchafua. Jamani, kuna watu wanatenda mema humu duniani. Kama moja ni baya, lakini kuna na mema mengi aliyofanya, kuna roho nyingi alizozigusa, kuna mema mengi ambayo amewafikia watu, ndugu zangu. Kwa hiyo tuache kuchafuana, tuache kuchafua watu na watumishi wa Mungu. Na pia jambo la pili, watumishi wa Mungu wangepaswa kumsapoti GeorDavie, lakini so wao ndo wamtupie mawe, kwa sababu kuna first side na second side. Second side wanawaona wale watu kwamba ni waongo, maana si second side wamesaidiwa na GeorDavie. Wajane, kuna wajane mamia mkoa wa Arusha ambao unapomsema GeorDavie vibaya hawatakuelewa. Kuna wajane yatima ambao unapomsema GeorDavie vibaya hawatakuelewa. Kuna NGOs nyingi Arusha hapa ambayo GeorDavie amezigusa, unapomsema GeorDavie vibaya hawatakuelewa, maana GeorDavie amegusa maisha yao. Huyo anayepiga mdomo anasema oh, GeorDavie hajaokoka, GeorDavie ametoa wapi pesa? Ni injili iliyofilisika kusaga hiyo. Hamna hata hajawahi kutoa hata 100 kusaidia mtu. Na ukichunguza wanapiga mdomo ni wale watu ambao watoagi 100. Kwanza hawana hela ya kutoa. Kama GeorDavie anayo si wanyamaze. Kama GeorDavie anayo ya kutoa na ametoa nani? Ametoa kusaga. Si watulie kimya.